Amen. Shalom ndugu zangu wapendwa, Bwana wabariki tena na karibuni katika kipindi chetu cha maswali na majibu. Tunaendelea kama kawaida, wewe utaweka tu tayari hapo kwenye hiyo Mathayo 19 kuanza kwenye mstari wa 9. Yeah. Kabla ya kwenda mbali ndugu zangu, nataka kwanza nilete tofauti kati ya uzinzi na uasherati, sababu naona hili kama limeleta mchanganyo kidogo, kuna jambo watu hawaelewi. Nimeshalieleza zaidi ya mara 6, lakini naona bado watu wanauliza maswali. Ndio maana nimeona tena nilieleze tena ili watu waelewe vizuri zaidi. Kuna tofauti kati ya uasherati na uzinzi. Uzinzi si uasherati. Uzinzi sio uasherati. Haya mambo mawili ni mambo mawili tofauti, na Yesu aliyatofautisha kabisa. Ehe. Na Kiswahili pia, hata lugha pia kinayatofautisha. Kwa hiyo nataka niwaletee huu tofauti ili muelewe maana ya hilo andiko la Mathayo 19 na mstari wake wa 9. Sababu usipoelewa vizuri hilo andiko unaweza ukaja ukamfukuze mke wako kwa jambo ambalo sio kabisa. Ndio maana chanzo kwanza ni kuelewa vizuri ile andiko. Nimeshalieleza, lakini naomba tena nikalieleze kwa ajili ya uelevu wenu mzuri. Ndugu zangu, najua ya kwamba mna haja ya kujua neno, mna haja ya kujua kweli. Unajua sisi tunaongozwa na neno na maisha yetu yote yanalala katika neno, na ushindi wetu unalala katika neno. Thamani yetu sisi ni neno. Kwa hiyo kila jambo tunaloliendea lazima tuwe na uhakika ya kwamba liko na misingi yake kwenye neno, sababu bila neno hatuwezi kufaulu lolote. Na niwahakikishie ya kwamba sisi tuna mjumbe. Kwa hiyo yote tunayowaambia tunayachota kutoka kwenye kinywa kilichoruhusiwa katika wakati huu wa Laodikia, na hicho ni kinywa kimoja tu cha nabii mjumbe aliyetumwa kwa wakati huu. Kwa hiyo haya tunayowaeleza sisi hayatoki akilini mwetu, tunanena kabisa kulingana na kanda. Wanatai, naamini mnaelewa. Sasa hebu turudi moja kwa moja niwaonyeshe tofauti kati ya uasherati na uzinzi, ili kwamba muelewe kipi ambacho Yesu alimaanisha kusema katika kitabu cha Mathayo 19 mstari wake wa 9. Sikilizeni vizuri hapa. Naomba basi ukasome hapo Mathayo 19 mstari wake wa 9.
Nami nawaambia ninyi,
Nami nawaambia ninyi. Huyu ni Yesu anaambia watu waliokuwa pale, au ni Mafarisayo ambao walikuja kumjaribu wakamuuliza swali, je, mtu anaweza kufukuza mke wake kwa kosa lolote? Wa Yesu akawaambia hapana, mkumbuke hapo mwanzo Mungu alimuumba mtu mume na mtu mke. Baadaye wakaongeza, mbona Musa alituruhusu kumpa haki ya talaka, hati ya talaka? Akaambia Musa aliwaruhusu kwa ajili ya ugumu wa mioyo yenu, lakini tangu mwanzo haikuwa hivyo. Ndiposa Yesu akaongeza sasa akawaambia, nami nawaambia hivi. Yesu akawaambia nini Mafarisayo?
Kila mtu atakayemwacha mkewe
Eti kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwanamke mwingine, huyo mtu azini.
isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini.
Ina maana mtu akiacha mkewe isipokuwa, hebu subiri niandike hiyo sentence. Naomba unisomee tena.
Isipokuwa
Anza mwanzo, nami nawaambia nini?
nami nawaambia ninyi, kila mtu
Kila mtu atakaye, naomba tuiandike,
atakayemwacha mkewe, atakayemwacha mkewe
atakayemwacha mkewe
isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati,
isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati,
ya uasherati, akaoa mwingine
akaoa mwingine.
azini.
Okay, akaoa mwingine azini.
Naye amwoaye
Naye amuoaye
yule
yule
aliyeachwa
aliyeachwa azini.
azini.
Kuna jambo lingine au hapo ndo mwisho kabisa hapo?
Hapo ndio mwisho.
Voila. Hebu sasa naomba tu analyze hii sentence sote pamoja ili muelewe maana ya hii verse. Huyu ni Yesu anaongea. Anasema hivi, naomba mnisikilize kwa makini hapa. Yesu anasema kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati akaoa mwingine azini. Kila mtu unaona vizuri hapo eh? Hebu naomba nisome tena. Kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoe mwingine azini. Sijui umeelewaje hapo? Wewe niambie ulivyoelewa. Hebu subiri nikusomee tena hii sentence. Kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoe mwingine azini. Maana yake nini? Umeelewaje?
Maana yake
Ehe, chukua maiki kabisa hii. Yaani chukua maiki ukaongee. Watu wakusikie kabisa. Wasikie maelezo yako. Ehe. Au nikusomee tena?
Nisomee tena kidogo hapo mtumishi.
Okay. Nasoma tena. Kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoe mwingine azini. Unaelewaje wewe?
Maana yake ni kwamba unamwacha mke wako kwa sababu ya uasherati, sababu ya uasherati akaoa mwingine. Maana huyu mtu anakuwa anazini, anakuwa ana mahusiano na mtu mwingine, akamwacha mke wake kwa sababu ya kutembea na mwanamke mwingine, huyu anazini, anazini.
Huyu anazini. Ehe. Au nikusomee tena. Kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoa mwingine azini. Ehe. Tuambie tena. Tuambie tena unachokielewa wewe. Lakini si nimekusomea jamani. Haya, haya. Au nipe niendelee. Haya, asante sana. Sasa wapenzi wasikilizaji, Wakristo wenzangu, huyu ni Yesu anaongea. Kila mtu atakayemwacha mkewe, sawa? Si mtu anamwacha mkewe, na mtu anaweza akamwache mke wake kwa sababu nyingi. Okay? Nifuate sasa vizuri hapa. Sababu za kuacha mke. Mtu anaweza akamwache mke wake kwa sababu nyingi. Sababu ya kwanza ya mtu kuacha mkewe ni kukosa adabu. Moja hiyo, mke kukosa adabu, adabu na utii. Sababu nyingine kwetu sisi ya mtu kuacha mkewe ni mwanamke kukata nywele, kukata nywele zake. Sababu nyingine ya mtu kuacha mkewe ni mwanamke kukataa kitandani, kukataa kitandani. Sababu nyingine ya mtu kuacha mkewe ni mwanamke kukosa nimeshaongea adabu na utii. Hii ndio maana Esther alikuja kuonekana kwa malkia. Si unajua ule mfalme alipokuwa na wenzake nini, akaita mke wake, mke wake akaletaleta maringo, si ndio akamfukuza? Aha. Kwa hiyo sababu nyingine sasa niweke ya uasherati. Okay? Kwa hiyo sababu bado ni nyingi, ila tuchukue kwanza 1, 2, 3, 4. Si sababu nne hizi? Sasa katika hizi sababu nne ambazo ni sababu nyingi za mtu anaweza akamwache mke wake, kineno kabisa hapo, tuko kwenye neno hapo, yaani sababu hizi mtu anaweza akaache mke wake. Okay? Sasa Yesu akasema hivi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati. Yaani katika sababu nyingi za mtu kuacha mkewe, kuna sababu moja inaitwa sababu ya uasherati ya mtu kuacha mke wake. Yaani unaweza ukaache mke wako kwa sababu ya uasherati. Sasa Yesu akasema hivi, kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati, akaoe mwingine azini. Ina maana ukiacha mke wako kwa sababu ya uasherati na ukaoe mwanamke mwingine, haujazini, bado uko vizuri. Lakini ukiacha mke wako kwa sababu nyingine tofauti na sababu ya uasherati na ukaoe mwanamke mwingine, maana yake umezini, ambayo inamaanisha kuna sababu nyingi za mtu kuacha mkewe, lakini si kila sababu ya wewe kuacha mke wako ndio itakupa ruhusa tena ya kuoa mwingine.
Unaweza ukaache mke wako kwa kukata nywele, lakini huwezi hoa mwingine, huwezi hoa tena, inabidi ukae hivyo hivyo. Unaweza ukaache mke wako kwa sababu ya kukosa adabu, lakini huwezi hoa mwingine. Unaweza ukaache mke wako kwa sababu ya kukataa kitandani, lakini huwezi hoa mwingine. Kwa hiyo sababu ni nyingi za mtu anaweza akaache mke wake, lakini hawezi hoa mwingine. Ila sababu pekee kulingana na maandiko ambayo inaweza ikakufanya wewe ukaache mke wako na ukaoe mwingine ni uasherati. Sijui kama unanielewa vizuri. Ndio Yesu akasema kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati na akaoe mwingine, huyo mtu azini. Yaani exception ya wewe kuacha mke wako na kuoa mwingine ni sababu moja tu, ambayo ni sababu gani? Uasherati. Ina maana uasherati peke yake ndio inaweza ikakufanya uache mke wako na ukaoe mwanamke mwingine kulingana na neno. Kwa hiyo ukiacha mke wako kwa sababu nyingine yoyote na ukaoe mwanamke mwingine kwa sababu nyingine yoyote tofauti ya uasherati, yaani ukiacha mke wako kwa sababu nyingine yoyote tofauti ya uasherati na ukaoe mwanamke mwingine, wewe ni mzinzi. Lakini ukiacha mke wako kwa sababu ya uasherati na ukaoe mwingine, wewe si mzinzi. Umepata vizuri hapa? Na yule mwanamke aliyeachwa pia akienda kuolewa na yeye sio mzinzi. So ukiacha mke wako kwa sababu ya uasherati, wewe mwanaume unaweza ukaoe na mwanamke pia anaweza akaolewe. Lakini ukiacha mke wako kwa sababu ambayo sio ya uasherati, wewe ukioa umezini, yule mwanamke akiolewa amezini. Ndo lugha hiyo ndo lugha aliyosema Yesu kwamba kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati akaoe mwingine azini, naye amwoaye yule aliyeachwa azini. Unaona? Ina maana unaweza ukaache mke wako kwa sababu ya kukata nywele. Unaambia baba, umekata nywele zako eh. Wewe ujue Wakorintho wa kwanza 11. Wewe ujue maana ya nywele za mwanamke. Wewe ujue kama nywele za mwanamke ni fahari. Ujue kama nywele za mwanamke ni ishara ya yeye kukubali kutawaliwa na kumilikiwa. Ujue mwanamke anayekata nywele maana yake anajifanya kuwa mmiliki. Sasa wewe unakata nywele zako mama, maana yake unakataa mimi nisikumiliki, mimi na wewe kwisha. Ndio, lakini huwezi oa. Unaona hapo sasa? Kwa hiyo sababu pekee ya mtu kuacha mke wake na kuoa mwingine na yeye asiwe mzinzi ni uasherati. Ina maana sasa ukiacha mke wako kwa sababu ya uasherati, kwanza wewe sio mzinzi, sio mzinzi, na unaweza ukaoe, mwanamke mwingine, na unaweza ukaolewe na mwanaume mwingine, uko huru. Sasa uasherati ni nini? Nafikiri hapa sasa kila mtu ataelewa. Sijue kama kuna mtu tena atakuja kuuliza hili swali hapa. Hapa najitahidi nionyeshe ili kwamba kila mtu aelewe. Sasa uasherati ni nini? Si ndio hapo bado kuna swali. Yesu amesema kila mtu atakayemwacha mke wake isipokuwa kwa sababu ya uasherati na akaoe amezini, na aliyeoa atakayeoa yule aliyeachwa na yeye amezini. Sasa uasherati ni nini? Ndo hapo tunataka sasa tuingilie sote pamoja tukapasome. Kuna tofauti kati ya uasherati na uzinzi, si ni hivyo? Nafikiri hapo hamna tabu hapo, kila mtu anajua hilo. Kwanza katika kuambia maana ya neno uasherati, nataka niwaeleze ya kwamba hili neno uasherati katika lugha aliyokuwa anaongea Yesu, Yesu alikuwa anaongea Kiarmenia, tunaita kwa Kifaransa la langue armenienne, ndio lugha alikuwa anaongea Yesu. Na Biblia za kwanza wale waandishi waliandika hizo Biblia kwa Kigiriki. Sawa. Kwa hiyo kwa Kiarmenia na kwa Kigiriki pia tutaona hili neno lilitamkwa maana gani. Kwa Kigiriki iliitwa Porneia. Porneia ndo maana ya neno uasherati. Sasa ukisoma kwa Kiingereza inaitwa fornication. Sasa hili neno porneia ndilo pia neno ambalo lilitumiwa kwa Kiarmenia. Hili neno maana yake nini? Maana yake ni binti ambaye hajaolewa. So unanipata vizuri hapo?
Nakupata vizuri.
Okay, unajua hapo unawakilisha wasikilizaji wote. Unawakilisha watu zaidi ya 3,000 sasa hivi hapo.
Wote.
Okay. Binti ambaye hajaolewa akienda kufanya tendo la ndoa ndiye anayeitwa mwasherati. Ndiyo neno porneia, ndiyo neno fornication. Kwa hiyo huyu ni binti ambaye yuko kwao, hajaolewa, huyu yuko kwao nyumbani, anakaa na baba yake na mama yake. Sasa binti kama huyo akienda kufanya tendo la ndoa na mwanaume mwingine, huyo ndo anaitwa amefanya uasherati. Kijana ambaye yuko kwao akienda kufanya tendo la kijana ambaye hajaoa, hajaingia kwenye engagement yoyote, akienda kufanya tendo la ndoa na binti mwingine, ndo anaitwa amefanya uasherati. Na ambaye ameshaolewa akifanya tendo la ndoa nje ya ndoa ndo anaitwa mzinzi. Sijui kama unanipata vizuri. Kwa hiyo kwa maelezo ya haraka haraka hapa tunasema nini? Uasherati ni mseja kufanya, sijui wewe ndo Mswahili jamani, jamani kwanza nasaulika, wacha niwatambulishe hapa. Tuna mgeni tuna mgeni kutoka Mwanza. Unajua siku hizi sisi hapa tunabarikiwa na wageni kutoka Tanzania. Watanzania karibuni Kongo bwana. Tuna mgeni kutoka Mwanza hapa ambaye tuko naye. Wiki zilizopita tulikuwa na mgeni mwingine kutoka Mwanza, yeye amesharudi. Huyo kurudi, hivi sasa tuna mwingine hapa kutoka Mwanza. Kwa hiyo watu wa Mwanza karibuni sana. Haya, niendelee hapa. Nasema uasherati ni mseja kufanya tendo la ndoa, si ndivyo? Kufanya tendo la ndoa. Basi nafikiri hiyo definition inatosha. Aha, mseja si ndo binti ambaye au mvulana. Na uzinzi, nipe Kiswahili kizuri.
Ni mwanamke au mwanaume aliye ndani ya ndoa,
Au tuandike mwanandoa.
mwanandoa nje ya
Aha. Aha, mwanandoa kutoka nje, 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 sio nje. Kiswahili hiki bwana. Nje
nje, NJE,
hivi.
nje ya ndoa yake,
Okay, nje ya ndoa yake.
maana anashiriki nje ya ndoa yake.
Aha. Vizuri hapa tuna Mtanzania ambaye atakuwa anatusaidia kwenye Kiswahili. Kwa hiyo uasherati ni mseja kufanya tendo la ndoa ambaye hajaolewa, na uzinzi ni mwanandoa kutoka nje ya ndoa, maana yake kufanya kitendo cha ndoa nje ya ndoa yake. Nafikiri hapo tumeelewana vizuri. Okay, sasa turudi sasa kwa maneno ya Yesu. Yesu sasa alisema hivi, mtu akimwacha mke wake isipokuwa kwa sababu ya uasherati, na tunajua uasherati ni mseja, sawa? Okay, uasherati ni mseja kufanya tendo la ndoa, na Yesu anasema unaweza ukaache mke wako na kuoa mwingine kwa sababu moja tu ya uasherati, sio uzinzi. Yesu hajasema uzinzi. Hilo lazima tuelewane vizuri hapa. Yesu hakusema kwamba unaweza ukaache mke wako kwa sababu ya uzinzi. Maandiko yalisema unaweza ukamwache mke wako kwa sababu ya uasherati, si ndivyo? Ina maana nini hapa sasa? Sasa nitamwachaje kwa uasherati wakati uasherati ni hajaolewa na yeye ameshaolewa? Sasa Yesu aliongeaje hapa? Mbona sielewi maneno ya Yesu kama yananichanganya? Yesu alimaanisha nini? Yesu aliongea vizuri sana.
Na anajua alichokimaanisha na tunaelewa alichokimaanisha. Yesu alimaanisha hivi: mnapoana mme na mke, tuko vizuri hapa. Kitu cha kwanza kabla mjachukua majukumu yoyote au engagement. Engagement ni nini kwa Kiswahili? Hiyo imeshinda mpaka Kiswahili bwana. Sasa hapa mimi mkongo itakuwaje? Yaani sijui kujukumika,
Kuchumbia.
Kuchumbiana. Okay. Kabla hamjachumbiana inabidi wewe mwanamke na mwanaume kila mtu aambie mwenzake ukweli wa maisha yake aliyoishi kabla. Unanielewa vizuri hapa? Ina maana kama ni mwanamke aambie mchumba wake, yaani kabla ya uchumba, nasema tu neno uchumba, lakini sisi kuna kitu tunaita hapa pre-fiançailles, sababu sisi katika ndoa kuna process nyingi sana. So kabla ya kufika kwenye uchumba, yaani sisi kwetu mkishakuwa wachumba mmeoana hapo tayari. Yaani wachumba mmeoana. Sasa kabla ya kufika kwenye uchumba kuna kitu inaitwa fréquentation. Fréquentation ni mazoea kati ya mvulana na msichana. Sasa haya mazoea inabidi wewe mvulana uzoee msichana bila msichana kujua kama unamtaka, na msichana naye atakuzoea bila wewe kujua kama anakutaka. Ndio inaitwa fréquentation. Ina maana katika hii hatua ya fréquentation unapaswa uelewe msichana, baba yake ni nani, mama yake ni nani, ana umri gani, kwao ni wapi, amezaliwa wapi, anatoka wapi, wana magonjwa gani katika familia yao, wanaishije kwao, baba yake anaishije, mama yake anaishije. Yani unaelewa yule binti kiundani, sawa, ili kwamba usije ukastuke. Kama wanagonjwa kisukari uelewe, kama wana matatizo ya ugumba uelewe, kama ndio hii inaitwa fréquentation. Yaani ni mazoea. Tunasema ni muda wa mazoea kati ya wale watakao chumbiana. So katika hii fréquentation mnazoeana. Baada ya hii fréquentation, sisi katika kile tunachoamini, okay? Kuna kitu baada ya hii fréquentation kuna kitu kinaitwa pre-fiançailles. Fiance, nafikiri hata fiance neno la Kiingereza. Eha. Sasa hii pre-fiançailles ni kabla ya kuwa fiance. So hii kabla ya kuwa fiance si lazima muonane binti na mvulana, sawa? Mahusiano yale, na mnakaribishwa na nani? Na mchungaji. Kwa hiyo sasa hapa kila mtu ana present mwenzake haja ya moyo wake. Wapi hivyo? Kwa mchungaji. Sio mambo eti mtakutana barabarani. Kwa hiyo binti anaambia mvulana, mvulana na yeye anaambia nani? Binti. Sasa hapa ndo mnapaswa kuambiana ukweli wa maisha mlioishi kabla, sababu hadi hapa hivi kila mtu yuko huru kusema ndio au hapana. Kuna mtu analazimishwa na chochote. Sasa tunarudi sasa hapa kwenye ile neno. Kwa hiyo huyo binti sasa au mvulana apaswa ambia sasa huyu mke wake katika hichi kipindi cha pre-fiançailles, kuna vipindi 7 hadi mfike kwenye uchumba. Yaani sisi kuunganisha ndoa sio mzaha. Yaani mpaka tufike hatua tunakuwekea mikono. Ah bwana, hilo yaani tumehakiki. Yaani mpaka tuwe na uhakika mwingi. Mpaka uheshimu hivyo process 7 zote. Ehe. Sasa kubwa iko hapa pia. Unamwambia bana, mimi nataka nikwambie hivi, kabla hatujakutana mimi na wewe, nimekutana na wanaume watano. Nani na nani na nani? Nimetembea na fulani na fulani na bwana Johni na bwana Isa na bwana Asumani na bwana fulani na bwana fulani. Sasa hao watano nani aliyeharibu ubikira wangu? Katika hao watano aliyeharibu ubikira wangu ni fulani. Okay. Basi hiyo taarifa lazima tufikishe kwa mchungaji. Alafu mchungaji anapewa taarifa. Mchungaji anapopewa taarifa anaambia mchungaji, huyu binti sio bikira tena. Sababu sisi kwetu lazima uwe bikira. Ndio maana mabinti zetu wanajichunga sana, sababu anajua asipokuwa bikira atakuja kujulikana tu. So hii taarifa inapofika kwa mchungaji, mchungaji anaita binti, anamuuliza sasa, mama, nani na nani na nani? Ni watano. Okay, sawa. Hao watano wako wapi? No, watatu ninawaonaona hapa wako wapi? Okay, mnaenda wewe na mchungaji Na yule mme wako. Unaona tunavyofanya sisi? Mnatembea kwa mmoja mmoja. Tunafika kwa kijana wa kwanza uliyetembea naye, unatubu dhambi zako wewe mwanamke, naomba unisamee 1 2 3. Kijana wengi waga wanastuka, hey, nikusamee vipi? Nikusamee vipi? Hey, si nani tulimalizaga tu wakati ule, imepita miaka 5, unakuja nikusamee? Ah, naomba unisamee. Oh, tunamaliza huyo. Tunaenda kwa wa pili, unamaliza. Tunaenda kwa watatu, unamaliza. Unamaliza wote watatu. Au ikifika kesi wameshafariki hawapo, hiyo haina shida. Sasa mtatafuta mtu ambaye amefariki. Aha. Au ikifika kesi hawapo, sijui wamesafiri, wameenda Ulaya, sina mawasiliano yao, sio wamehama, siongeage na wao, hiyo haina shida. Sawa? Hiyo si mnaomba tu msamaha kawaida. Lakini kama wapo lazima mnawafikia. Kwa hiyo binti anaeleza mvulana, mvulana pia anaeleza binti. Unapata vizuri hapo? So baada ya hapa sasa ndo kuna kuja hatua inaitwa ya nadhiri, tunaita vœu. Alafu sasa wanapeana nadhiri. Kijana sasa anaambia msichana, ninakupenda, nataka uwe mama wa watoto wangu, nataka nikuoe. Msichana na yeye anaambia kijana, na mimi nakupenda, nataka uwe mama wa watoto wangu, nataka nikuoe, mbele ya mchungaji. Alafu mchungaji anawaita kanisani, anatangazia kanisa, anaambia kanisa, tangu leo nawatangazia ndugu fulani na dada fulani ni wachumba. Alafu wanavalishana nini? Pete ya uchumba hadharani kanisani. Hivyo bado hawajabarikiwa kuwa mume na mke, bado ni wachumba. Alafu process zingine zinaendelea baadaye, ila tusishuke huko chini, hebu tuishie hapa. Sasa unaona hapa kilichofanyika hapa. Sasa hapa ndipo ambapo Yesu aliongea. Yaani Yesu alijibezi sana kuongea kuhusu hii prefiançailles. Ndio ambako Yesu alikuwa anaongelea. Ndio maana ya hii verse. Sababu inaweza ikafike wakati hapa huyu binti akadanganye. Unaona hapo eh? Akakwambia ya kwamba mimi unavyoniona hapa, mimi niko bikira. Sijawahi kabisa, sijawahi kutembea na mwanaume. Mza kweli mama uko bikira eh. Sawa, Mungu asifiwe. Unapeleka taarifa, mchungaji, mke wangu ni bikira. Ni bikira haya, Mungu asifiwe. Sawa? Kumbe aliweka dawa. Kuna wengine wanafanya hizi dawa hizi za mazingaombwe hawa ile sehemu inafanya inajifunga. Na hata mtu kama ametembea mara moja tu mara mbili kwa mwaka, sawa? Lazima zile nyama zinafanya nini? Zinarudi. Kwa hiyo inaonekana kama vile ni bikira, kumbe tena sio bikira. Ila mwanamke yeye atajua, si anajua kama alidanganya? Au anaweza kabisa kuwa anajua kwamba niliwahi kutembea tu mara hii mara moja. Kwa hiyo hapa nina uhakika imeshajifunga. Kwa hiyo huyu nikionana naye tena lazima damu itatoka. Kwa hiyo anakudanganya wewe, mchumba wake anakuambia kwamba mimi ni bikira. Wewe ni bikira Wewe ni bikira mke wangu Sawa, haina shida. Unatupa taarifa sawa, haina shida. Haya, mahali inawekewa nini nini, mnakuwa wachumba. Baada ya uchumba sisi wale tunabariki ndoa. Kumbe ndoa imejengwa kwenye msingi wa uongo. Yaani hii nadhiri mliofanya ninyi, mliifanya kwenye msingi wa uongo. Yaani Yesu hapa alichokazia ni swala la ubikira, ndo maana yake hapa. Sasa mnakuja kuoana. Unaona hapo eh? Mnaishi mwaka moja, miaka miwili, miaka mitatu. Unajua mtu akidanganya ule uongo unakuwa tu moyoni. Ule uongo kuna kitu tu kitakuwa kinamwambia ulidanganyaga mume wako. Ulimwambiaga eti huku bikira na hukukuwa bikira. Sasa si mnaenda kule mara ya kwanza nyumbani, mume anajaribu hivi, anaingia kwa shida nini, damu inatoka na yeye anakubali. Kweli mke wangu ni bikira. Kumbe hakuwa bikira, alikuwa ameshaharibu na mwanaume, ila alikuwa tu mwanaume huyu mmoja. Kwa hiyo nyama zikafanya nini? Lakini hakuwa bikira. Sababu kaubikira ni kakaratasi kadogo hivi kanakaga pale. Kale kakitu kana thamani yake. Sisi tunaita ile ni lulu. Ni kakitu ka thamani. Mungu alikaweka kale kakitu akaweka kwenye mnyama. Kwenye mnyama yote hakuna, kwenye mbuzi hakuna, kwenye nini hakuna. Ni kwa mwanadamu tu. Kwa hiyo kale kakitu kale kakisha pasuliwa pa kengine akaweze kakaje tena. Ni nyama tu peke yake ndio zitafanya nini? Lakini kale kakaratasi kale kaubikira katakuwa kameondoka. Sasa na ni kale ndo kitu cha thamani sana ambacho Mungu alimpa mwanamke. Ni kakitu kadogo kembamba sana. Yaani kale kakipasuka, kakiharibika. Ndio maana tunakataza hata mabinti kupanda baskeli. Umeshaelewa sasa pale?
Aha, ndio maana tunakataza mabinti kupanda panda kwenye miti. Unaona? Kwani kwa sababu ni kepesi, kanaweza kakaribike haraka. Ndio maana zamani kulikuwa wanawake wanapima wanawake kabla ya kwenda kwenye ndoa, wanachukua maji wanajaribu kunanipa waone kama maji yataenda au la. Kwa hiyo hizo zote ni sababu ya kulinda ubikira. Sasa huyu mwanamke si alidanganya? Baada ya miaka 5 anakuja sasa kukuambia, mme wangu we, nataka nitengeneze jambo na wewe. Jambo gani mke wangu? Nataka unisamehe. Nikusamehe kwa lipi mama? Ulipo nioaga ile siku ile tulikuwa ofisini kwa mchungaji tunaambiana maisha, mimi si nilikwambia kwamba niko bikira? Sema nakumbuka. Si miaka 10 iliyopita wakati uliniambia kwamba uko bikira. Nilidanganya, sikuwa bikira. Hapo mambo umeharibu mambo. Unaelewa sasa maana ya Yesu kuongea hivi? So kwa sababu hiyo sasa ndo Yesu akasema unaweza ukamwache huyu mwanamke na ukaoe mwingine na wewe hujazini. Kwa nini? Kwa sababu nadhiri yenu ilijengwa kwenye misingi ya uongo. Ndo sababu pekee ya kuacha mwanamke ni sababu ya uasherati, yaani maisha aliyoishi kabla hamjaoana, uzinzi aliyoufanya kabla hamjaoana, kama hakuutubu. Sijui umeelewa hiyo kitu. Kwa hiyo uwezo hata ukute mke wako anazini kitandani na mwanaume mwingine, huna haki ya kumwacha. Huna haki. Utamwacha kwa andiko lipi? Sawa? Na ukimwacha basi, ukisema mimi hamna nitamwacha, usioe. Je, utaweza kukaa bila kuoa? Si unaona huko? So sababu pekee aliyosema Yesu ambayo inaweza ikakufanya umfukuze mke wako na ukaoe mwingine ni uasherati. Yaani maisha aliyoishi kabla hamjaoana ambayo hakutubu kwako. Na yeye pia anaweza akakuacha na wewe pia kwa maisha ulioishi kabla hamjaoana ambayo hukutubu kwake. Sababu kuna wanaume wengine ili aje kuoa, wengine ametembea hata na wanawake 5, 6, 7, wengine hata 20. Alafu sasa ndo anakuja kuoa, kumbe ameshajichafua. Sasa huyu naye utakuta hajaomba mke wake msamaha.
Kuja kutambua hilo baada ya miaka 5.
Kwa hiyo mke naye anaweza kukwambia, eba, kumbe ndio hivyo ulijichafua chafua, umenioa mimi niko bikira na jiheshimu, kumbe wewe, na kwa nini haukutubu kwangu wakati tulipooana? Oh, unaona nilisaulika. Huyo mwanamke akienda ana haki ya kuolewa. Hilo ni ngumu, lakini ndio kweli. So hiyo ndo maana ya hiyo vesi. Sijui umeelewa sasa. Hebu isome tena.
Nami nawaambia ninyi,
Yesu akasema, nami nawaambia ninyi,
kila mtu atakayemwacha mkewe
kila mtu atakayemwacha mkewe isipokuwa, unaona hapo eh?
isipokuwa ni kwa sababu ya uasherati,
Aha, Yesu amesema isipokuwa, yani isipokuwa, exception, which means kuna sababu nyingi za kuacha mke wako eh? Ila isipokuwa tu sababu gani? Ya uasherati, ndo unaweza ukaoe mwingine.
akaoa mwingine,
Aha. So ukioa mwingine kwa sababu nyingine tofauti ya uasherati, umezini.
umezini.
Si umezini sababu si umeshaoa? Si uzinzi ni kwa wale waliooa?
Waliooa
Aha. Na umeacha mke wako kwa sababu nyingine tofauti ya uasherati, maana yake umezini.
umezini, na atakayemuoa
Na atakayeoa yule uliyeacha kwa sababu ya tofauti ya uasherati, atakayemuoa naye amezini.
aliyeacha.
Ndio maana sasa nikaambia watu hivi, tusizalishe kampuni za wazinzi. Unaona, sababu mkiachana hapa, sababu kesi ni nyingi hapa, kesi chungu mzima za ndoa. Sawa, huyu anasema hiki, huyu anasema kile, lakini ukikuta wote wawili washerati. Yaani unakuta mwanaume msherati, mwanamke naye msherati, wote wamesharatika kabla hawajaoana na wote hawakutubu. So wamekuja kukuta ukweli leo, lakini walioana wote wako katika vurugu, hawakuwa wanajua kweli. Wengine walifanya hivyo, walikuwa hawajui kweli, hawakulelewa katika mazingira ya Kikristo, hawakufundishwa haya mambo. So wamekuja sasa kujua ukweli leo. Pastor, kumbe ndio hivyo.
Mke wangu akutubu kwangu nitamwacha. Alafu wewe je, ulitubu kwake? Sababu wewe ukiacha mke wako, mke wangu ananikasirisha sana, ninamwacha. Utaenda kuolewa. Kumbuka yule aliyekuoa amezini. Kwa hiyo umeenda kuchafua mtu wa watu. Huyu naye huko atakapokwenda, naye sasa atakwenda kuolewa. Naye amezini. Kwa hiyo nyinyi wawili mmezalisha wazinzi wengine wawili. So yawezekana huko alienda huyu huku akaolewa tena akaachana na yule. Unaona yule aliyemuoa. Sijui kama unapata hiyo picha. So ule okay, nataka nieleze, naomba unielewe hapa. Ninachomaanisha kwamba tusiweke kampuni ya wazinzi. Umeolewa hawa wawili, wacha nifanye kwenye ubao muelewe kile ninachoongea ninapoongea ya kwamba tusifanye kiwanda cha kuzalisha wazinzi. Huyu ni Bwana Asumani na mke wake. Okay? Wanaachana kwa sababu tofauti na uasherati. Si Asumani anaenda, Asumani kwenda huku, Asumani kwenda anaoa mwanamke mwingine. Huyu naye huku anaenda naye anaoa mwanamke mwingine. Kumbuka huyu alipotoka hapa na kuoa mwingine tena amezini. Huyu naye kwenda huku kwa mwingine amezini. Itafika hatua tena hawa wataachana. Mmoja anatoka anaoa mwingine, huyu naye anaoa mwingine. Tena hawa wawili wote wamezini. Tena wengine wamezini, tena huyu anaoa mwingine amezini, tena anaoa mwingine amezini. Huyu naye huku naye anatoka, naye anaoa, mmoja anaoa amezini, huyu naye anaoa naye amezini. Unaona? Tena hawa wanaachana. Huyu tena amezini, tena amezini, tena amezini, tena wao nao, hao nao tena wakiachana tena amezini, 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 amezini. So hao nao wakiachana amezini, amezini, hao nao tena wakiachana amezini, amezini, amezini. So kutoka kwa hawa watu wawili, unaona ni wazinzi wangapi tumezalisha? Unaona huko eh? So kutoka kwa hao wawili walioachana vibaya tumezalisha wazinzi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 na 1 na 2 na 3 na 4 na 5 na 6 na 7 8, 9, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27. Tumezalisha wazinzi 27 kwa watu wawili, na wenda hii process yote yamefanyika chini ya mwaka mmoja. Sababu mimi najua mabinti ambao baada ya miezi 6 anaolewa tena, anatoka kwenye ndoa, baada ya miezi 6 anaolewa tena, na huyu mwanamume naye anaoa tena, huyu anaenda anaoa tena, na yule aliyeachwa na yule binti naye ataoa tena. Sasa baada ya mwaka mmoja tumezalisha wazinzi wangapi? Ndio maana nikaambia watu wacheni, tusifanye kiwanda cha wazinzi. Nyote mmekutana hivyo hivyo, kaeni hivyo hivyo. So hii kifupi, hii ndo maana ya hilo andiko. Nafikiri hili limeeleweka. Sijui kama kuna mtu atauliza. Sasa wewe hapa Sondo unawakilisha watu wote wanaotusikiliza. Naomba sasa ukaulize swali. Mimi najua Watanzania mna akili nyingi sana na ni watu waelevu sana. Kwa hiyo hapa sasa uulize swali za mshiko, yaani swali ambazo wale watu wangejiuliza huko ukaziulize wewe. Nikupe maiki?
Mimi sauti yangu ni nzito na mpaka kwa.
Chukua maiki wewe uliza.
Asante, nashukuru sana mtumishi. Mimi naomba niulize swali moja.
Okay.
Kama kosa lilikuwa ni uasherati ndipo tunaachana, maana yake tunaenda kutengeneza wazinzi wengine kwa sababu ya uasherati.
Okay.
Kwa nini Yesu aliona uasherati hakuona uzinzi utakaotokea baada ya hawa watu kuachana, baada ya tukio la uasherati kuonekana limeshatendeka nyuma baada ya kuoana?
Naomba uelewe vizuri hapa. Mkiachana kwa sababu ya uasherati hakuna uzinzi.
Hakuna uzinzi.
Yaani mkiachana kwa sababu nyingine tofauti ya uasherati ndio kuna uzinzi. Lakini mkiachana kwa sababu ya uasherati hakuna uzinzi, na kwako na kwa mke wako.
Mimi naomba niulize swali hapo.
Uliza swali.
Umesema uzinzi
Uzinzi ni pale mnapoachana kwa kosa lingine tofauti ya uasherati.
tunapoachana kwa kosa jingine tofauti na uasherati.
Yes.
Kwa uzinzi sio kosa la kuachana mimi na mke wangu.
Sio hiyo. Yesu hajasema hivyo. Yesu amesema uasherati.
Lakini kwenye amri inasema tusizini.
Kuzini ni dhambi. Usizini. Na ukiacha mke wako kwa sababu ya uzinzi huna haki ya kuoa tena. Hebu nipe mic, sauti yako itoke vizuri. Iko hivi. Kosa pekee la wewe kuacha mke wako na kuoa mwingine ni uasherati. Sijui kama tuko vizuri.
Tuko vizuri.
Kwa hiyo makosa ni mengi kama nilivyoyataja hapa.
Ni mengi ndio. Nakumbuka vizuri.
So hayo mengine mengi unaweza ukaache mke wako, lakini huwezi ukaoe. Ikiwemo nini?
Uzini.
Uzinzi. Unaweza ukaache mke wako kwa uzinzi, lakini huwezi ukaoe. Lakini ukimwacha kwa uasherati unaweza ukaoe tena. Lakini ukimwacha kwa uzinzi huwezi ukaoe tena. Ndio maana msamehe tu. Ndio maana ufanye nini? Umsamehe. Sababu ukishamwacha kwa sababu ya uzinzi, si ndio hivyo eh? Umemfumania kitandani na mwanaume mwingine. Sawa eh? Unasema mke wangu ndio hivyo, mimi naachana na wewe. Biblia haisemi uoe. Una miaka 29. Utaweza kweli mpaka uzeeke bila Aha, so unaona. Kwa hiyo mwisho wake msamehe, mshaurie, peleke kwa mchungaji, maisha isonge mbele. Swali lingine. Unawakilisha watu wote wewe hapa leo.
Mimi naomba niulize swali moja jingine tena, mtumishi wa Mungu.
Okay. Wewe uulize, nataka leo uulize maswali yote ambayo watu wangejiuliza.
Hii kwa sababu ilitokea huku mwanzo, mtu akiwa anaulizwa kuhusu hati ya talaka, ndiyo alisema isipokuwa kwa uasherati, isipokuwa kwa uasherati.
Kwa uasherati. Peke yake ndio unaweza ukaoa.
Kwa hiyo mengine yote siruhusiwi mimi kuoa pale nitakapomwacha mke wangu,
Yaani mpaka afe ndio unaweza ukaoa. Mengine yote mpaka mke wako afe. Sababu akishakufa, hapo siku kwenye maandiko, maana yake kile kifungo cha mume na mke kimeishia hapo. So unaweza ukaoa. Lakini mengine yote maadamu bado ni mzinzi, maadamu bado yuko hai, utabaki hivyo hivyo. Ndio shida hiyo. Mpaka afe. Kwa hiyo wewe irudi sasa kwenye magoti, uombe Mungu afe. Kama hayo maombi yenyewe ni mazuri.
jambo ambalo haliwezekani.
Aha.
Hapo mtumishi, nimekuelewa vizuri. Na
Uliza swali, uliza swali lingine, uliza swali.
maana
Yaani maswali yote yameisha kweli kabisa, una lingine.
hata hivyo nilikuwa na utata pia na hili andiko, na mimi linanisumbua hivyo hivyo.
Ehe. Wewe pia limekusumbua?
Ndio
Basi kumbe leo umelielewa sasa.
leo
Aha, kwa hiyo maswali yamekwisha kabisa.
ubarikiwe sana kwa kunisaidia
Haya, asante sana. Jamani, mgeni wetu kutoka Mwanza amebarikiwa. Haya, asante sana. So nafikiri una swali tena.
hapo. Ni sina swali.
Jamani, kuna mtu ana swali tena hapa, ili nafikiri tulimalize hili swali ili kwamba likaishie hapo, watu waelewe nini alichoongea Yesu. Kuna mtumishi wa Mungu huyu, ni mchungaji kabisa, yani mchungaji huyu. Mchungaji huyu ameuliza maswali mengi sana. Ameuliza swali la kwanza akasema, je, kila ndoa inatokana na Mungu? Kila ndoa ni mapenzi makamilifu ya Mungu? Da, unajua nikasema, mchungaji kwa nini anauliza swali kama hili? Mchungaji kweli? Okay, mchungaji iko hivi, nijibu tu ili haraka haraka. Hebu niangalie hapo nimekula dakika ngapi sasa hivi? Dakika ngapi hapo? Dakika ziko hapo kwenye red. 43. Da, zinaenda hizo. Mchungaji, ni hivi, si kila ndoa ambayo ni mapenzi makamilifu ya Mungu. Okay? Ukweli ni kwamba Mungu ni muweza yote na Mungu anajua yote na Mungu ndiye mwenye yote katika yote. Lakini sio kila jambo ndio mapenzi makamilifu ya Mungu. Kwa Mungu kuna mapenzi aina mbili, sawa? Kuna mapenzi makamilifu. Sababu hili swali mchungaji amesema nilijibu hivi watu wote waone. Na kuna mapenzi ya kuruhusia, sawa? So mapenzi makamilifu ya Mungu ndio kile ambacho Mungu anaruhusu mtu afanye kabisa, na mapenzi ya kuruhusia ndio kile mtu Mungu anasema basi, sababu umesumbua sana, hebu fanya kwanza. Kama mfano wa nani yule aliyekatazwa kwenda kulaani Israeli, yeye akang'ang'ana kwenda. So mnakumbuka yule nabii? Ehe. Sasa yale yalikuwa mapenzi ya kuruhusia. Kwa hiyo Mungu ana mapenzi ya kuruhusia. Kwa Hiyo si kila ndoa ambayo ni mapenzi makamilifu ya Mungu. Hapana. Sababu kuna ndoa zingine ambazo zinasukumwa na msukumo tu wa tamaa. Mtu anasikia tu tamaa, anaenda anaoa. Hiyo sio mapenzi makamilifu ya Mungu. Kuna ndoa zingine mtu anasukumwa na familia. Kuna ndoa zingine mtu anasukumwa kichawi. Sawa? Nguvu za kichawi nini, nguvu za giza, unakwenda unaoa. Kuna ndoa zingine mtu anasukumwa hata na mchungaji, mchungaji anakushawishi hoa fulani, hoa fulani, unaoa. So that is not the willing perfect of God. Sio mapenzi makamilifu ya Mungu. Kwa hiyo hizo ndoa ambazo ziko kinyume ya neno sio mapenzi makamilifu ya Mungu, pastor. Kwa hiyo sio kila ndoa, lakini habari njema ni hivi, hata kama kila ndoa sio mapenzi makamilifu ya Mungu, Mungu hataki wanandoa kuachana, na Mungu ana uwezo wa kugeuza na kusamea watu. Hata kama mlioana katika hali ya utoto, uchanga, kutokujua, bado Mungu anaweza akawasamehe. Kwa hiyo mapenzi makamilifu ya Mungu ni watu watengeneze mambo yao, wawe vizuri, watengeneze ndoa zao. Na nimeshawaeleza hatua za kutengeneza ndoa zetu. Wengi walioana vibaya, wengi walioana bila kujua, si ni hivyo jamani? Ndoa nyingi leo ziko katika hali mbaya. Kwa hiyo kikubwa ni kutengeneza. Kutengeneza ni vipi? Ni kwenda kusawisha kwenye familia kwanza, familia ya mwanamke, familia ya mwanaume, kusawazisha mambo ya vizuri, wekeni mahali, malizeni kila kitu. Jambo la pili ni kwenda serikalini, na jambo la tatu ni kwenda kwenye wachungaji wawekee mikono. Kwa hiyo hapo ndio kusawazisha jambo lenu. Kwa hiyo lengo kubwa la Mungu sio watu kuachana, ila ni watu kusawazisha ili waishi pamoja. Ameuliza swali la pili huyu mchungaji, kama ndoa iliunganishwa kwa nguvu za giza, je, ni halali? Hakuna kitu kinaweza kikaunganishwa kwa nguvu za giza na kiwe halali mbele za Mungu. Hiyo haiwezekani, hiyo haiwezekani. Kwa hiyo kama ndoa imeunganishwa kwa nguvu za giza, maana yake hapakukuwa hiari la wale watu wawili kupendana. Na katika swala la ndoa ni watu wawili wanapendana kwa hiari lao. Kama ndoa iliunganishwa kwa nguvu za giza, maana yake hapakukuwa engagement, maana yake wale watu walitumikishwa katika ulimwengu wa giza. So hiyo sio ndoa, ila ni kifungo cha shetani. Ehe, tunaita hiyo prison diabolique, yani kifungo cha ibilisi kwa wale watu. Ameuliza swali lingine, ulisema kwamba mtu anaweza acha mke wake kwa uzinzi. Hapana, mimi sijawahi kusema hivyo. Sikusema hivyo. Nimesema mtu anaweza kuacha mke wake kwa sababu gani ya uasherati, sio uzinzi.
Uasherati.
Na ni Yesu kabisa aliyeongea, wala sio mimi. Kwa hiyo ukiacha mke wako kwa uzinzi, huruhusiwi kuoa tena. Unaweza ukaoe ukimwacha kwa uasherati. Swali lingine, kuna uasherati kwa watu waliooana? Hapana, hakuna uasherati kwa watu waliooana bwana. Wewe Kiswahili ukijui? Kiswahili chenyewe kinakwambia uasherati ni mseja kufanya tendo la ndoa. Kwa hiyo kwa watu waliooana kuna uzinzi, lakini hakuna uasherati. Hilo nafikiri liko wazi sana. Swali la tano, ikiwa nimeamini mume wangu hajaamini akaondoka, naruhusiwa kuolewa? Hapana, huruhusiwi kuolewa mama, si mambo yako wazi, huruhusiwi. Unaweza tu ukaolewe kama mliachana kwa sababu ya uasherati. That is clear. Mengine yote mnaweza mkaachane, unaweza ukawe huru, unaweza ukawe, lakini sio kuolewa. Kuolewa ni swala la uasherati. Basi kama mmeachana kwa sababu ya uasherati, ni hapo unaweza ukaolewa. Je, kuna ubaya mtu akikwambia umtafutie mke? Jamani, maswali mengine haya ya ajabu. Okay, ni hivi, mtu kuambia mwingine nitafutie mke sio vizuri kwa kwanza, kwa sababu lazima ule mtu apende mwanamke. Yaani unapaswa wewe kuoa mke ambaye unampenda wewe, sio kupendewa na mtu mwingine. Sio kupendewa na mtu mwingine. Kwa hiyo mtu anaweza akashirikisha rafiki yake atafute, alafu yeye ajaji, yeye aamue. Najua kuna cases kama hizo, walio South Africa anakupigia simu nitafutie mke huku kwetu, mwingine huku Ulaya anapiga simu nitafutie mke huku kwetu. Wewe unaweza ukamtafutie, lakini umwachie uhuru wa yeye kuamua kusema nampenda au kama simpendi. Nafikiri tukichukua mfano kwenye Biblia wa Eliezer, alienda kumtafutia Isaka mke, si ndivyo? Alitumwa na Ibrahimu, akaenda kwao na Ibrahimu, akaenda kumtafutia Isaka mke, si ndio? Yeye alipata Rebeka. Kwa hiyo alipoleta Rebeka, Isaka alikuwa huru kuamua kumpenda Rebeka au la. Katika swala la mtu kutafutia mtu mwingine mke, acha hiari la yule anayetaka kuoa, sababu kuoa na kuolewa ni jambo la hiari la mtu binafsi. Siku hizi hakuna mtu anayelazimishwa aoa fulani au olewa na fulani. Ni hiari la mtu binafsi.
Nafikiri nimemaliza maswali ya ndoa. Jamani, tumalize basi haya maswali ya ndoa tukaingie katika maswali mengine. Tusimamie hapa kwa leo. Bwana wabariki. Kwa heri sana, na leo ni siku ya ibada, tunataka kuondoka ibadani tayari. Bwana wabariki sana. Tutaonana kunako majaliwa na tutaendelea na maswali mengine. Hallelujah. Glory to God. Goodbye and may God bless you. Thank you very much.